Kuweza kuunganisha tena kama za promo.
Naimba uko vizuri sana, asante. Inajulikana kama Vumilia pale, Salima kahusika.
Ni clip za kuunganisha ili tupate kama na vitu
Kwa nini Salima? Jina zuri.
Ni jina tu ambalo
Ah.
unajua wakati mtu unaandika nyimbo ile ambayo inaendana na maudhui ambayo wewe unayataka, kuna vitu uwaga vinakuja kichwani kwa kuimagine.
Mhm. Mm.
Mfano kama jina kama hilo Salima, unajua ni jina fulani la Kiswahili, unajua ile yani
Iko common sana.
Iko common sana.
unajua, kwa hiyo ni majina fulani ambayo tunapenda kuyatumia mara nyingi sometimes kwenye nyimbo zetu.
Mhm.
Majina ambayo yamekaa yanaendana na theme ya wimbo, yanaendana na nyimbo yenyewe, yani hivyo.
Mm.
Mm. Mlikuwa pamoja na Chido wakati ukiwa Konde Gang pale, but all along umeonekana kwamba wewe ndo umekuwa active sana, labda pengine kwa ukaribu wako na Chido sasa uko vipi?
Chidi ni mimi, yani mimi sio rafiki yangu, mimi ni ndugu yangu kabisa.
Ah,
Kwa sababu most of the time tuko wote, tumeshinda mara nyingi tuko wote sana.
aha. Mlitoka pamoja, bado mko pamoja kwenye management moja sasa ama pengine alijikata kivyake?
Mhm.
Sasa hivi kila mtu anafanya kazi peke yake.
Mhm.
Hatupo kwenye management yoyote, hatupo kwenye record label yoyote.
Ah.
Mimi sipo kwenye record label yoyote sasa.
Uko kivyako kabisa.
Niko kivyangu na najitegemea mwenyewe, na bosi wa muziki wangu ni mimi mwenyewe.
Mhm. Inakuwaje kujitegemea mwenyewe? Ni rahisi ukikompare kama vile ukiwa katika lebo?
Sio rahisi, lakini kwa sababu na nia thabiti kabisa na
Aha.
Mhm.
jambo ninalolifanya na experience nalo,
Mm.
kwangu haiwezi kunisumbua wala kunisumbua.
Mm.
Mm.
Yaani ni vile vile tu.
Uko fresh tu.
Kwa fresh kabisa.
Na kwa vile unavyojipeleka mwenyewe kama unavyosema, unadhani ni fresh ukipata management ama hivi hivi safi kabisa?
Yaani management ninayo, management ya kwangu mimi binafsi.
Ni wewe mwenyewe.
Ah.
Yaani I mean niko mimi na manager wangu na timu yangu.
Aha. Aha. Au nishaelewa.
Yaani lakini siko under record label yoyote.
Anda mtu yoyote.
Ah, okay.
Aha. Hapo sawa.
Ah.
Lakini yani management ninayo ya kwetu ipo ya
Mhm.
Mm.
kwangu mimi sasa hivi mimi ndo CEO yeah, mimi ndo
Mhm. Wewe ndio kusema. Mhm.
Ah.
CEO wa management yangu na manager wangu.
Mhm. Mhm.
Kwa tunashirikiana kusukuma gurudumu kama vijana na timu yangu pia, hivyo.
Mhm. Na vitu vinakwenda.
Ah, kwa sababu
Aha.
Na siku sio nyingi pia
uliposema kwamba uko peke yako.
Eh.
Mombasa wataweza kufahamu.
Aha.
Natarajia kutangaza record label yangu mimi
Mhm.
Aha.
binafsi, na watawafahamu pia wasanii wangu hivyo.
Mhm. Tayari umeshachukua wasanii katika record nani? Oh, bado yuko siri.
Bado haiko rasmi lakini
Haisemwi sahihi.
tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Da. Kwa bingwa mdosi sasa hii.
Mm.
Haina noma, jipatie sikiza tu safi kabisa pale katika simu yako kwa kutuma 0 kwa 23175 pale, alafu sasa utakuwa unapata confirmation kutoka kwa Safaricom ambayo itakuwa inakupatia kitu safi kabisa kwa ajili ya wale wote ambao wanakupigia simu daily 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 pale.
Lakini unasikia promo hizo? Unasikia promo hizo?
Mtembei na bei zake.
Tunamwalika African Princess.
Ni Rude Boy Chicks ndani msikilizaji katika awamu ya mwisho ya Msenangu Mid Morning.